Swala la usajili wa Simba na Yanga, usajili mpya ambao Simba wanasema wameshusha vyuma kweli kweli.
Mpaka sasa walioshusha vyuma ni Yanga na Azam. Yaani kuna wale walioshusha vyuma kutoka Japan, yaani kutoka nje. Ni Yanga na nani na Azam.
Mm, mm.
Na walioshusha vyuma chakavu, yaani walioshusha vyuma ambavyo vimeshatumika, vyuma used, vyuma ambavyo vifai vikichukuliwa vinatakiwa viende vikapondwe pondwe, alafu virudishwe upya ni Simba.
Eh, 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 mm, eh,
Maana mpaka sasa Simba siona mchezaji mpya ambao amemshusha. Unaniambia Soe au unaniambia nani yule Kirasa Bridge, Soe ndio Kirasa Bridge. Ana na Kirasa amekaa na bridge ameboresha.
eh,
Simba kuna kipindi fulani walikuwa wanataka wachezaji wenye rasta. Yaani ukienda mwaka mzima, mwaka uliopita ule Simba wachezaji wote walikuwa na rasta.
mm, eh,
Sasa wale wachezaji wenye rasta wakawa hawajalipa. Yanga kuna mchezaji mmoja anapaka bridge, walikuwa wawili Aziz Ki na Pacome walikuwa wanapaka bridge.
mm,
Sawa. Baada ya kupaka bridge kuna mchezaji mmoja anaitwa Soe alikuwa Singida kule, akawaona kwamba wachezaji wa Yanga wanapaka bridge alafu wanajua.
mm,
Sasa Simba akinisajili nitawapakia bridge nitakia na kirasta.
mm,
Yaani kawaboreshea kwamba kapaka bridge alafu ameweka na kirasta.
mm, eh,
Tunamuita mchezaji bridge kirasta.
eh,
Ndio mchezaji ambao amemsajili wao, sidhani kama ni scrape pale nilishachoka. Kwa mchezaji mwingine amemtoa huko South Africa, nani Rushaina yule, yani naye scraper ile, nadhani scraper ile, yani chuma chakavu.
mm, mm,
Mchezaji mwingine amemokota beki na Mungu, nadhani yule kijana kidogo ndo, yaani ndo kijana kidogo naweza kusema chuma ambayo imefunguliwa kwenye gari sasa hivi ikawa pembeni. Yaani kidogo ina wafadhali.
mm, ndio.
Lakini Simba sioni kwenye msimu unaokuja, Simba siwaoni kwenye top 3. Simba naona kuanzia kwenye top 5 kushuka chini. Kwa wachezaji waliosajili lakini na kocha waliokuwa naye, naona kwenye top 5 kushuka chini, sioni kwenye hata hiyo wamechukuliwa, wameambiwa kwa Afrika ni namba 5.
Mm, mm, mm,
Namba 5 ambayo yani si namba 5 namba si niseme. Unajua namba 5 ya kipindi kile cha corona. Unajua Simba mafanikio yalipata kipindi cha corona. Kipindi kile wanashinda wanafika robo robo 4.
mm,
Yaani mtu anafika robo robo 4, unanunua robo robo 4, alafu ndo anakuwa eti uko top kule.
mm, mm.
Zile namba tu. Zile ni namba tunawaambia kwamba msimu unakuja watateseka sana.
Sio namba. Simba wapo nafasi ya tano,
Watateseka sana. Yaani Yanga wameshusha aliens kutoka yani angani, wako pale Yanga. Wanasubiri tu muda ufike. Namba 1 ni Yanga, namba 2 ni Azam, na namba 3 watakuja ni Singida, namba 4 anaweza kawa Tabora, namba 5 ndo anaweza kupatikana Simba, kwa tagombania na wenzao, watajichagua kuna nani awe namba 5.
sio namba moja Simba, namba mbili Azam.
Simba namba 1 ameshajitoa mapema.
Mm,
Yaani huwezi kuwa namba 1 kununua kwa kupewa wachezaji.
mm.
Mzee, wachezaji wote wa South Africa wamepewa. Hamna mchezaji. Kwa mchezaji gani ambao umesikia Simba amenunua mchezaji? Mchezaji gani umemnunua? Hebu niambie na kwa shilingi ngapi? Wewe umesikia wapi Simba amenunua mchezaji huyu kwa kiasi hichi? Niambie ni wapi? Au niambie barua gani umeiona wewe Simba amenunua mchezaji?
Wao wanasema Soa kanunuliwa
Wapi umesikia wapi na hela shilingi ngapi? Eh?
na bado Faisali yule.
Faisal sio wa kwao. Faisal sio wa kwao. Faisal ni wa Azam na Ibenge amesema ana mpango na Faisal. Ibenge amesema Faisal ndo atakayezungukwa na ile timu. Yaani Faisal ndo atakuwa kiungo, atakuwa pale namba 10, atakuwa anaamua yeye. Kwanza sio namba 10 kiraka. Yaani Faisal atakuwa namba 10 kiraka. Wachezaji wote wa Azam watamzunguka Faisal. Kwa hiyo Ibenge amesema ana mpango na Feitoto.
Mm,
Yaani Feitoto haendi kokote. Ibango Ibenge ana mpango naye. Kwa hiyo Simba watafute mchezaji mwingine, wasimtegemee Feitoto. Yanga walisema hivi watasajili kutokana na CHAN jinsi inavyoendelea. CHAN imeenda vizuri, CHAN inaenda vizuri, wachezaji wengi wamejitokeza, wakina Zimbwe Junior kama wanaweza waje wasajili, wakina Mzize kama wanaweza waje wasajili, wakina Nado kama wanaweza waje wasajili.
mm. Ndio. Mm,
Umeona?
mm, mm,
Ndio walisema kwamba watasajili kutokana na CHAN. Wachezaji ambao mpaka sasa hivi ambao wanaonekana ni bora wako Taifa Stars.
mm,
Yaani mpaka sasa wachezaji ambao wanaonekana ni bora, kwa sababu Taifa Stars ndio timu pekee ambayo kwenye mashindano ya CHAN imeshinda mechi zake mfululizo.
mm,
Sawa, haijasuluhu, imeendelea inashinda tu, inashinda. Na wachezaji wote wazuri wanapatikana pale.
mm.
Kwa hiyo aje pale. Aje, kuna Baka pale, kuna Dickson Job, kuna ile kipa la JKT liko vizuri, aje aongee nao.
Na kwa kumalizia bwana, Yanga wamelipiza ile kuchanwa picha kwa Engineer Hersi Said, na kuna katuni pale ilipostiwa na ukurasa wa Yanga, sijajua ilikuwa inamaanisha nini. Ahmed Ally anasema ni yule kwamba kuna mwigizaji mmoja wa movie sio anatoka India huko.
Yaani Ababa kwanza nilikwambia Ababa lazima apate amama.
Eh,
Yaani Ababa lazima apate amama. Ndio maana nikamwambia wao walilipa kimama mama.
mm, mm,
Sisi tumelipa sasa kibaba baba. Yaani mama katangulia na baba amefuata.
mm,
Umeona? Kwa hiyo sasa pale ni kwamba sisi tumelipa kama ilivyotakiwa jinsi ya kulipa, kwamba wao walianzisha kama mama limeanzisha, baba tukamaliza, naona wao wanaanza kuvutana vutana, Yanga wamefanya vibaya.
mm.
Vibaya kipi ambacho tumefanya?
Walisema ile sio taswira ya engineer, ile sio taswira ya Mo. Kile ni kikatuni tu ambacho kilikuwa kinamtafuta wewe as captain, akaambiwa captain hayupo, captain ameondoka, ameenda wapi?
Mm. Mm.
Ndio hivyo sasa akatambulishwa Jangwani. Sawa, eh? Captain kapatikana Jangwani. Kwa nini ameenda huko? Hataki kupokea simu zako mzee. Kwa nini wewe ni mbaili, huna hela? Kila siku unapata hasara. Sawa. Oh, akaambia biashara yako, yani ile inatambulishwa kwamba biashara ya Mo, yani biashara yake yeye anafanya mpaka ashauriane na familia.
Mm.
Biashara ya tajiri anafanya, ukimuuliza Yanga bingwa, ashauriani na mtu.
Mm.
Umeona bana? Kwa hiyo pale tumeshawalipa nadhani, tumewalipa kiutu uzima, tumewalipa kia baba, kimama, kapatikana.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba mama wa ababa, yani ababa mama kapatikana na watu wamemuona, walokununa wamenuna, wenye kufurahi wamefurahi, maisha yanaendelea, tukutane uwanjani, lazima watu wachapike.
Mm. Umeona ule mkataba wa Betway?
Mikataba, si ndio hii mikataba, alafu mwisho wa siku unaambiwa mchezaji huyu hajalipwa. Sawa, mikataba ipo, mwana bilioni 20 ya hewa, mikataba imeingia, wachezaji wako wapi sasa?
Mm.
Na bilioni 20.
Mm.
Sajilini.
Mm.
Sajilini Mzize tunamuuza bilioni ngapi? Bilioni 2 ilikuwa tunamuuza mwanzo mwanzo. Njoo na bilioni 5 basi mtupe, tuwape Mzize, tuwape bonge la steka ambalo lina uhakika.
Mm. Mm.
Yaani kuna hela hewa mzee. Ile ni hela hewa. Sawa. Wewe una mkataba beti wewe milioni ngapi? Milioni 20, bilioni 20, bilioni 30. Mwana anakudai bilioni 80 unazipata wapi? Ah, ukilipa zile bilioni 80 ambazo mwana anakudai una kitu kimeshabakiwa nacho. Zile ni hela hewa mzee.
Mm.
Sisi hapa wananchi tuna tofali. Sawa.
Ndio.
Sisi wananchi tuna hela yetu cash. Sisi wananchi acha na mkataba ambao tumeingia bilioni 3 na nini?
Ndio. Bilioni 3.
Tumeingia mkataba bilioni 3 na wao na nini? Nani haya?
Haya.
Tumeingia bilioni 3 na haya kampuni ile ambayo maisha mbele yakiongezeka na mkataba utazidi kuongezeka kwa jinsi wananchi tunafanya vizuri na hatutegemei hela za mdhamini.
Mm.
Sisi hela zetu, tofali letu 24,000 ndio tunategemea sisi. Sawa, tofali letu la 24 mpaka sasa hivi limekusanya shilingi bilioni 15, bilioni 15.
Ndio.
Bado hela chache tu ifike bilioni ngapi ya kwao ya nini ya walopewa wao na mdhamini wao. Sisi tuna hela. Yaani tunaposema mimi ni Yanga na hela, namaanisha sisi Yanga tuna hela.
Mm.
Kabla ya yule mdhamini kwanza atakuwa na hela. Wao sasa tuachane na hela ya mdhamini, wana shilingi ngapi? Yaani wao wana hela gani?
Betway wametoa mzigo kuliko haya wanavyosema wana Simba.
Ndio nakwambia hivi, hatutegemei hela ya mdhamini.
Mm. Mm.
Sawa? Hatutegemei hela hewa. Tunategemea hela total, yani hichi hapa. Unajua tumezoea zamani kwamba yani Simba tu mchezaji amesajiliwa kwa kiasi fulani, mchezaji amesajiliwa kwa kiasi fulani.
Eh.
Ni kweli uongo? Engineer yule pale. Wananchi naombeni jitihada zenu ili furaha iendelee. Furaha yetu sisi sio kwamba tunategemea hawa wanani wadhamini, kwamba wadhamini kwa kipindi watakuwa hawapo. Je, tutaishi vipi?
Mm.
Mdhamini hajaridhika na matokeo yetu ya mpirani. Je, tutaishi vipi? Sisi tunaishi kama sisi, mdhamini baadaye.
Ndio.
Yanga inaishi kama Yanga na wanachama tofali, mdhamini baadaye. Naambia mwanachama wote popote pale alipo, tusiangalie kwamba kwa sababu wao wanapata udhamini mkubwa. Walisema ligi ilipoisha Yanga ina makombe 5, wao hawana kombe hata moja.
Mm.
Wanakwambia wamepata hela.
Mm.
Hela za kazi gani?
Kimataifa wamevuna hela za kutosha.
Sasa kimataifa robo, sawa, robo ya klabu bingwa ndo robo ndo fainali ya shirikisho. Yanga wamefika nani robo klabu bingwa, au wamefika shiriki, Yanga wamefika makundi shirikisho, sawa, klabu bingwa Yanga wamefika makundi klabu bingwa, wao wamefika nani fainali shirikisho.
Mm. Eh.
Shirikisho inakuwa shilingi ngapi na klabu bingwa inakuwa shilingi ngapi? Washinda kucalculate.
Ndio.
Sisi hapa kama mwanachama, mimi kama mwanachama, kama shabiki wa Yanga, sishangilii pesa, nashangilia makombe, nashangilia furaha.
Eh. Ndio. Eh.
Sijali mimi timu imeingiza shilingi ngapi, japokuwa na uwezo wa kuchangia timu yangu kiasi gani cha pesa, kwa sababu mpaka sasa hivi hapa nilipo mimi ni mwanachama hai na nishatoa tofali.
Mm. Mm.
Tofali langu nishalitoa kwa ajili ya kujenga pale. Nachosubiri nimuulize engineer, where is makombe? Simuulizi engineer umeingiza shilingi ngapi, hapana.
Mm.
Namuuliza where is makombe. Engineer bila kumuuliza tu umeingiza shilingi ngapi. Kesho kutwa tuna mkutano hapo. Engineer anaenda kusema mwenyewe, wananchi nimeingiza kiasi fulani, kiasi fulani, kiasi fulani, kimetumika kiasi fulani, kiasi fulani, kiasi fulani.
Mm.
Wao mbona hawana hiyo? Wanakwambia wameingiza hela, mbona hawana mahesabu?
Ndio.
Hawana mahesabu.
Mm.
Wameingiza hela.
Wanayo bwana, wanamhasibu.
Hawana mahesabu. Mahesabu anafanya chumbani watu wawili, anafanya yule mdhamini wao mkubwa na dada yake.
Mm.
Yule mdhamini wao mkubwa yule ambaye ametoa bilioni 20 na dada yake.
Mm.
Tunafanyaje hapa? Tunafanya hivi na hivi na hivi. Hawana mahesabu. Sisi hapa mwisho wa mwaka Huo umedanganywa, huo haujadanganywa, makombe tumeyaona, tunapiga mahesabu. Tumeweka bajeti ya bilioni 30, tumetumia bilioni 35, tuna hasara ya bilioni 5. Tutafanya hivi na hivi, tutaiweka hapa. Basi mtu unaelewa na unaridhika. Wao wana mahesabu, waje wapige mahesabu, wametumia shilingi ngapi, wameingiza shilingi ngapi. Sio msimu umeisha tu anakuambia tumeingiza hela shilingi ngapi?
Ndio.
Mmeingiza hela shilingi ngapi? Na hiyo hela kwa shabiki ina faida gani? Kwa mwanachama hiyo hela ina faida gani? Mimi faida yangu ya Yanga nimeingiza makombe, sitaki kujua hata kwanza kwa shilingi ngapi imeingia.
Ndio.
Nimeingiza makombe, furaha yangu mimi kuja kushabikia Yanga ni kushangilia makombe, kucheza vizuri, kumfunga mtani wangu, basi haya mengine ya ziada tu.
Ndio. Basi shukrani sana.
Sawa sawa, hamna shida ndugu.
Asante.